Masha.
Masha Love.
Nifungulie hapa.
Naye sema nakusubiri ofisini kwenu.
Nimesikia sauti ya Gigi. Wewe si Gigi yule.
Yuko wapi? Kwenye gari ndogo hiyo.
Sauti ya Gigi nimesikia.
Hii ni ripoti maalum baada ya sekeseke kati ya Gigy Money pamoja na mzazi mwenzake, namzungumzia hapa Mojay. Tumeona mtandaoni video nyingi zikisambaa na taarifa ya mwisho ambayo ilikuwa inasikika, Gigy Money akieleza kwamba basi twende polisi, akikubali kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya yote, na inasemekana Mojay ndo aliweza kumshtaki Gigy Money kutokana na makosa ya mtandao, ukiwezekana matusi na nini. So tukafika kituo cha polisi Osterbay baada ya kupata taarifa wako hapo, na kweli walikuwepo hapo, na tumeona ndugu jamaa na marafiki wengi wakiwa around Osterbay polisi, lakini majira saa 10:15 watu hao walitoka pamoja na Gigy Money naye alitoka pale, na tulimuona pia mwanasheria wake, lakini pia tukamuona pia na Masha Love rafiki yake wa karibu, shoga wake, anasema rafiki yake wa karibu akitoka katika kituo cha polisi. Na tukasema bado tunaendelea kufanya jitihada zaidi, lakini pia tukamnasa Gigy Money akiwa kwa mbali zaidi, akiwa na Masha Love wakiwa pamoja, na tukasema tutaenda mbali zaidi kumtafuta mwanasheria wa Gigi, lakini pia kamanda wa polisi Kinondoni. Na nilivyompigia kamanda wa polisi Kinondoni, naye akasema sasa hivi yupo kwenye kikao, na nadhani tutamtafuta baada ya muda fulani ili atolee ufafanuzi kama ni kweli, je, alihojiwa na nini kinaendelea kituoni hapo.